Unapokuwa ni mtu mzuri wakati unaishi na watu, kwa sababu tuko kwenye jamii ambayo ina watu wengi sana. Kwa hiyo unapojiona kwamba au unapohisi kwamba ninayoyafanya ni mengi mazuri kwa wao na mengi ya kheri kwao, lakini bado ikatokea kuna wale watu ambao wanakupiga vita, hawakosekani hao, na wale ambao ulihisi ni marafiki zako, lakini kadri siku zinavyoenda wanapungua katika ile majina ya watu wako wa karibu sana. Usione kwamba unapoteza watu, bali watu wanakupoteza wewe, kwa sababu wewe ni tunu ambayo watu wanatakiwa waishikilie na kuwa nayo vizuri sana. Na pindi wakipungua katika maisha yako, basi elewa kwamba kuna mzigo unapungua kwako wewe, kwa sababu wao wanahitajika wakuhitaji wewe na wakae na wewe karibu ili wavune mazuri ulionayo. Na ikiwa wao wataona kwamba solution ni kuwa mbali na wewe kwa sababu tu ya roho mbaya walizonazo, basi elewa kwamba vingi watavikosa kupitia wewe. Waache waende. Mungu atakuletea waliokuwa bora zaidi kwenye maisha yako, na si lazima wale wale ambao uliwahi kuwa nao tokea utotoni mpaka mkawa wakubwa. Kuna watu ni marafiki wazuri sana na mlikutana ukubwani mkiwa tayari nyote mna meno 32 kinywani. Wale ambao mlikuwa wadogo na mkawa pamoja, basi unaweza ukawakuta hawana msaada wote kwenye maisha yako, isipokuwa hawa ambao mlikutana ukubwani na wakawa tayari kukusaidia kukaa na wewe kwa hali na mali. Washikilie, kaa nao vizuri. Lakini mtu akijitoa katika maisha yako wewe, akijitoa katika watu wako wa karibu, mwache ende. Huenda ikawa kuna shari anakuepushia. Mungu akuweke mbali na kila shari ambayo inalengwa kukufika katika maisha yako.